Fanya movie inaitwa Slay ambayo ndio imeachiwa juzi tarehe 26 April, ambapo bado tuko April, yes. Ndio imeachiwa na kwa mara ya kwanza inasemekana, labda kama kuna wengine wamejificha, kwamba Mtanzania akawa amepata main character. Of course kuna baadhi ya Watanzania wameshatokea kabla katika part ndogo ndogo, lakini for a main character ni mara ya kwanza. Nadhani ndo kwa sababu imekuwa jambo kubwa sana kwa Watanzania wameweza kuland on Netflix.
Ukitambuliwa na Netflix maana yake nini?
Well, ni platform ambayo ni kubwa, ni giant tunasema, giant wa content duniani, especially kwa sasa hivi ambako ndo ulimwengu wa mitandao, internet na vitu kama hivi sasa hivi. Ni sehemu ambao wana subscribers zaidi ya milioni 26 na users ni zaidi ya milioni 900. Kwa hiyo kama mtu akiwepo pale, of course anakuwa amejulikana vibaya sana duniani. Kwa hiyo ni sehemu moja ambayo kuweza kujivunia sana kama mimi individually pamoja na nchi nzima, kwa sababu Tanzania inakuwa imewekwa kwenye ramani na ni mlango ambao unakuwa umefunguliwa kwa watu wengine wengi zaidi.
Kutoka hapo baada ya kutambuliwa na Netflix, hatua inayofuata kwako wewe kimataifa ni nini sasa?
Sasa ni shangwe kiukweli, sasa ni shangwe sana kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaangalia. Producers wengi, directors wengi, writers, yani watu wengi ambao katika hii industry nzima ya film wanakuwa wanaangalia Netflix. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba labda I'll be the next A-list labda wa Hollywood, au ninaweza nikaitwa hata kwenye Emmy, Grammy, yani yoyote, yani zote zingawaje Grammy ndio za wanamuziki, lakini haijulikani mimi nitaitwa sehemu gani. Ni sehemu ambayo inafunua nyanja nyingi sana kwa mtu yoyote ambaye anakuwa amewekwa katika ile platform.
Kwa hiyo tutazamie Idris Sultan siku moja tukakuona na waigizaji wakubwa Marekani au nchi nyingine kubwa.
Hiyo inaweza ikawa ni baadaye, ni kesho, au inaweza ikawa hata ni mwakani, hatuwezi kujua. Mwenyewe nina malengo ya kupata Oscar, kwa hiyo give or take hapo ni lazima tuende huko inshallah. Yeah.
Na hii movie yako ni ya nini ilikuwa? Hebu tupe ambacho kikawavuta sana Netflix.
Well, ni romantic comedy tuseme. Na sana sana ni comedy kuliko romantic. Ingawaje part yangu mimi ambayo naweza kuelezea zaidi.
Ulifanya kwa Kiswahili?
Kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza. Haya, tuendelee.
Kwa Kiingereza. Kwa sababu tumefanya na wa South Africa pamoja na wa Nigeria kadhaa, lakini wa South Africa ndo wengi kwa sababu ni production nzima ya South Africa pamoja na USA. Kwa hiyo part yangu mimi mle ndani ilikuwa ni part ya kijana mmoja ambaye ni tajiri, lakini imebidi ajifanye kwamba sio tajiri ili aweze kumpata mwanamke ambaye atampenda kwa yeye kama yeye kuliko kupenda mali zake. Kwa hiyo badala yake ndio ile inakuja baadaye mambo mengine yanatokea, sije nikachanganya madude yote hapa mkajikuta mmeiona movie kupitia mdomo wangu, lakini ndo kwa kifupi ndo kama hilo.
Aha. Kwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete amekupongeza. Wewe umeipokeaje pongezi hizi kutoka kwa mtu mkubwa kama yeye?
Sijalala, sasa hivi ni siku ya pili. Kwa sasa bado naisoma.
Macho yako hayaonyeshi kwamba una usingizi.
Ukiona lile jambo hauwezi kulala. Na nategemea kama wiki au wiki mbili vinaweza nikawa nimekaa macho, lakini ni jambo ambalo limenitia faraja sana. Baba yangu namuita baba, of course ni rais mstaafu. But baba yangu ameninyanyua sana. Yani vijana tunasema umetunyanyua. Ameninyanyua sana sana sana. Alikuwa hana haja ya kufanya kwa kupost. Of course alikuwa na uwezo wa kunipigia simu, lakini kuweka kule moja kwa moja alikuwa haniambii mimi tu, alikuwa anawaambia watu wote kuwa pia anasupport vijana na anasupport Watanzania wengi ambao wanaweza wakapambana kuweza kuipeleka Tanzania nje. Na ni bonge ya statement sana kutoka kwake, na namshukuru sana, Mwenyezi Mungu aweze kumjalia zaidi.
Nini nafasi ya lugha ya Kiswahili katika movie ambazo pengine zinaweza zikaangaliwa na Netflix?
Well, Watanzania ni wengi sana, na ukiachana na Watanzania, mataifa yanayoangalia Kiswahili ni mengi sana kwa sasa. Ni zaidi hata ya watu milioni 200 mpaka 300 ambao wanaweza kuwa wanasikia, sio hata kuzungumza tu, wanasikia Kiswahili. Nadhani sasa hivi ndio imekuwa ni challenge ya kuweza kuwapa Netflix moja kwa moja kwamba tu tuna content ya Kiswahili mle ndani. Mimi nachukulia kama hii ni nafasi yangu mimi pia kuweza kupiga propaganda chache kwa ajili ya kuweza kuingiza content ya Kiswahili mle ndani, na nadhani tunaweza tukafanya vizuri kulingana na jinsi kelele zilivyopigwa na Watanzania baada ya kuweza kulipokea hili la kwangu mimi kuingia. Nadhani moja kwa moja hilo linaweza likafanyika muda si mrefu.
Umekuwa Mtanzania wa kwanza kuingia katika Netflix na kuchukua movie yako. Unawaambia nini waigizaji wengine wa Kitanzania ili na wao kule Unguja tunasema wachupe, Wafike huko.
Watachupa tu. Watachupa tu.
Wafanyeje wachupe sasa?
Hili jambo sio la kujirudisha nyuma kiukweli. Nadhani mara nyingi tumekuwa hatujiamini kwamba tunaweza kufanya mambo. Nadhani ndo maana. Na pia tunapojaribu mara moja tunafeli, pia tunaliachia pale pale. Mimi nimejaribu mara nyingi sana kiukweli, hata sometimes naweza zisihesabike, lakini idadi ya nafasi ambazo mimi nimezikosa ni kubwa sana kuliko nafasi ambayo nimeipata hii ambayo ndo mnaiona nyinyi moja. Kuna nyingi sana ambazo nimezikosa hapa. Sasa nadhani sisi pia tumerudisha nyuma, na pia saa nyingine tunaanza kuongea swala la lugha, lugha, lugha. Hatuwezi kujifananisha na Wakorea. Wenzetu wa Korea, ndugu zangu, wote tayari wako mezani, wanaongea na wao moja kwa moja, nao internet kwao ni 90% kule Korea wanatumia. Sisi ndo kwanza nadhani tumeingia sijui asilimia